Moment you've all been waiting for. So world famous.
Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kuachia video ya ngoma yake Unachezaje, moja kati ya video ambayo imepata comments nyingi sana na kila mmoja alikuwa anaizungumzia. Unachezaje ndio habari ya mjini siku ya leo, siku kubwa, siku ambayo kila mmoja amekuwa anasherehekea katika namna yake. Ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inaonekana spidi yake ni kubwa sana, lakini nataka tu niambie wewe, baada ya kuitizama hii video, ni vitu gani ambavyo umevipenda, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kubadilisha kabisa. Director ambaye ameweza kuifanya hii video ni director ambaye huenda hata wewe hujafikiria kama ameweza kufanya naye hii video. Kama umeitizama mpaka mwisho na una chochote cha kusema kuhusiana na director huyu, lakini pia kama unafahamu ni director gani ambaye ameweza kuidirect hii video, unaweza kudondosha hapo comment yako. Sasa bwana, tunafahamu video nyingi amekuwa akifanya director Kenny na color setup nyingi tumekuwa tukiziona zinafanana, na director Kenny ni mmoja kati ya madirector ambao wamefanya kazi kubwa sana Diamond Platnumz, na kazi nyingi sana wameweza kuzifanya wakiwa pamoja, lakini baada ya yeye kuondoka tumemwona akifanya kazi na Hanscana, lakini pia sasa imekuwa ni ghafla tumemwona leo Diamond Platnumz anatuonyesha kabisa kwamba kumbe anaweza akafanya kazi na director yoyote hapa nchini Tanzania. Director Ivan ameweza kuidirect hii video. Kiukweli mimi nimependa vitu vingi sana kwa sababu kala imeweza kutulia sana, kala fulani hivi. Kwa wale ambao wana edit sana wanajua kuna kala fulani inaitwa udongo kala, ndio ambayo imeweza kutumika humu. Yani unaweza kuona mazingira ni kama yamepoa sana hivi, hakuna mng'ao wala nini, lakini video fulani hivi ambayo unaweza ukaitizama ukairudia, ukaitizama ukairudia. Audio wakati imetoka, kila mmoja alitoa comment yake, na audio watu walisema mbaya, nyimbo za ya mtoto, yani nyimbo za watoto fulani hivi, unajua huo mnazi una. Nafikiri kila mmoja atakuwa amesikiliza. So baada ya audio kutoka, watu wakawa wamecomplain sana kwamba Diamond Platnumz ameishiwa na vitu kama hivyo, anaimbaje nyimbo za hivyo na nini na nini. Lakini nimekuja kuiangalia video design kama goma linazidi kuwa kali sana kwenye video. And of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwenye video bana huwa anaua sana. Yani unapozungumzia msanii ambaye kwenye video mara nyingi anakuwa anajipanga ni Diamond Platnumz. Ukiangalia humu kuna seti tofauti tofauti ambazo wameweza kuzitumia, na kiukweli Diamond Platnumz ameweza kuonyesha ubunifu mkubwa sana. Lakini pia mbali na Diamond Platnumz kuonyesha ubunifu mkubwa, hata director Ivan ameweza kuonekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya madirector ambaye anafanya vizuri sana. Ni mandhari fulani hivi unaweza kusema ni Burundi fulani hivi, Kongo si Kongo, unajua yani unaweza kusema Afrika Kusini fulani hivi yani wewe mwenyewe unajua unaelewa. So kama umeitizama vizuri utakuwa umeona amejaribu kuonyesha utamaduni wa Tanzania, Afrika pia umeona bana, ameonyesha jinsi ambavyo kiukweli wa Tanzania tunaweza tukawa proud sana na huyu jamaa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika harakati zake za muziki. Hizo ndo sifa kadhaa ambazo nataka nikwambie nimezikubali sana. Mimi nimekubali jinsi ambavyo pia ameweza kuvaa kwenye seti tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye seti ambayo walikuwa wanaonekana wapo kama uwanjani fulani hivi, alafu kuna watu wanawazunguka, alafu wanacheza wenyewe, jinsi ambavyo wamevaa unaelewa kabisa. Lakini pia kuna sehemu wanaonekana wapo kama wamefungwa, wako gerezani hivi, alafu then wale walinzi mapolisi wanavolinda pale na nini na ndani walivyovaa, bonge moja la seti. Lakini kuna seti ambayo Diamond Platnumz anaonekana yuko peke yake, kuna matata juu hivi, amevaa mavazi fulani hivi ambayo ni amazing kabisa, anaonekana vizuri. Yani kuna giza ambalo ukiliangalia unamuona Diamond Platnumz, lakini pia kuna giza fulani hivi unaliona unasema kweli hii video imeweza kupangiliwa katika umakini fulani hivi ambao sio wa Tanzania tu wala Afrika. Jamaa target yake itakuwa ni mbele zaidi, ingawa kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba ni nyimbo ambayo kama nilivyokuambia nyimbo ya kitoto, sijui kwa sababu ameimba maneno fulani hivi ambayo ni ya watoto sana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nimejaribu kutamani kufahamu yeye mwenyewe ana mawazo gani kuhusiana na maoni ya watu baada ya kuachia audio. Lakini baada ya kuachia hii video imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu comments zimekuwa positive. Watu wamezidi kuzungumza katika engo ambayo ni positive zaidi, na wengi zaidi wameweza kusifia kila ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz. Na kiukweli tunaweza kusema marangi rangi hivi kama yamepotea, yani zile kala ambazo tulikuwa tumezoea kuziona za Diamond Platnumz, ameng'aa sana. Unajua watu wanasema Diamond Platnumz kaeditiwa mno. Basi ukiangalia kwenye hii video unaweza kupata details, unaweza kupata uhalisia mzuri. Ukiangalia kweli unachezaje mule watu wanacheza.
Sasa na wewe kama unataka kujua unachezaje, itizame hii video vizuri, alafu utataka kuukata huo mnazi ambao unakatika, ambao Diamond Platnumz yeye mwenyewe anasema huo mnazi unakatika. So ni moja kati ya video ambayo kiukweli ni video kali. Mimi nimependa idea, concept ambayo imeweza kutumika kwenye hii video, kali sana. Ukijaribu kufikiria unakosa kabisa kwamba unasema hii video imefanyikia wapi? Umeona South Africa, Congo, Burundi. Unaweza ukaambia bwana hii imefanyikia Tanzania, lakini kuna baadhi ya shot ambazo tulienda tukazichukua huku na kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda Director Ivan ameweza kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho Diamond Platnumz anabidi kuwa proud kwa kufanya kazi na Ivan, na ni moja kati ya kazi ambayo ina maana kubwa sana kwa Director Ivan, lakini pia ina maana kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwamba usifanye kazi na mtu mmoja tu. Watu sometimes wanachoka, unajua idea labda zinaisha na vitu kama hivyo, lakini ukijaribu kuchanganya huku na kule unaweza kupata concept tofauti. Hii video mimi kiukweli katika video nyingi za Diamond Platnumz, hii ni video ambayo nimeipenda, ingawa audio watu wengi wameweza kuiponda wakasema audio ni mbaya, lakini kiukweli tuache uongo, video kali sana, video imepoa, video inaeleza, inatoa maana ya kile ambacho anakiimba. Yani video ina maana nyingi kuliko hata mimi ambavyo nilikuwa namaanisha kwenye audio, unaelewa. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo kwa mwaka 2021 nasema tena ni video kali sana ambayo mimi nimewahi kuiona kwa Diamond Platnumz. Sijui ni kwa sababu ameshoot na director Ivan, ambaye labda ni kwa sababu naye pia amepania sana kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba ulikuwa unatuacha sisi, lakini sisi tulikuwa watu tuna mikono, tunashika kamera, tuna edit, tuna idea, unajua zile bana, mtu ukipewa nafasi inabidi uifanye kweli, nafasi iwe nafasi, yani So unapewa nafasi afu unaboronga. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo ina details nyingi ambazo wewe ukiangalia hivi una enjoy, yani shot hii inatoka inaingia hii, kuna kipande hiki kinatoka kinaingia hiki. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambayo mimi 100 kwa 100, kama ni 10, 10 kwa 10. Audio nawaachia nyie. Audio ni wa audio bana, da, audio kila mmoja amezungumza la kwake. Watu wametoa comments zao na nini na nini. Da, mi audio kama nifanye kama niache kama ilivyo. Lakini mimi nimedili sana na video, ndio maana kwenye audio kufanya uchambuzi wowote, sikuzungumza chochote, lakini hii video ni moja kati ya video ambayo Diamond Platnumz Simba inabidi apewe hongera sana. Mimi nimempa 10 ya 10, 100 ya 100 kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuonyesha uhalisia wa Afrika. Unajua zile ameonyesha kwamba this is Africa, lakini Charles nyingi sana ziende kwa director Ivan ambaye ameweza kusimama, amenyoosha sana, ameonyesha ubunifu mkubwa sana na sijui cha kusema, lakini pia unaweza kusema chochote hapo kupitia sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho tumekuletea hapa. Moja kati ya uchambuzi mzuri sana na mimi ambao nimewahi kuufanya ni huu wa video ambayo mimi hata kama ina makosa sitaka kuangalia. Unachezaje ndio moja kati ya video ambayo kwa sasa inatizamwa sana kupitia platform mbalimbali ikiwepo YouTube. Endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.